Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa hii nafasi. Sasa naomba swali langu namba 667 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza maandalizi kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tengeru-Mererani yenye urefu wa kilomita 28, ambapo kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu wa 2024. Baada ya kukamilika kwa usanifu na gharama za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini kumbuka kwamba barabara hii ni muhimu sana, inaunganisha mikoa miwili ya Manyara na Arusha, lakini pia ni kiunganishi cha soko la Tanzanite inayochimbwa pale Mererani. Je, waziri yuko tayari kuambatana nami twende tukazungumza na wananchi ili wajue kwamba hii ila analosema ni la kweli, maana tulikuwa tunaizungumzia muda mrefu, lakini kila siku usanifu sana.
Mheshimiwa Waziri, uko tayari kupatana na Dr.
La pili, swali la pili, tunazo ahadi za rais nyingi sana kule Arumeru Mashariki, kilomita 5 za lami pale mji wa Usa River, kilomita 33 za barabara ya King'ori kuanzia Malula Kibaoni kwenda mpaka Nanyuki hadi Oldonyo Sambu.
Pallangyo?
Je, hizi ahadi zitatekelezwa lini? Maana ni za muda mrefu sana.
Dr. Pallangyo, si mtazungumza huko mkikutana site? Si umemwomba waziri mtakutana huko site? Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, niko tayari kwenda kwenye jimbo la Arumeru la Mheshimiwa Pallangyo na kuwaeleza wananchi nini serikali mipango yake kuhusu miundombinu ya barabara. Na kuhusu ahadi za viongozi, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutazitekeleza na tunategemea kukamilisha sasa usanifu wa barabara hiyo ya Usa River Ngarenanyuki hadi Oldonyo Sambu, ikiwa ni maandalizi pia ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.